Na mfalme Agagi bakamkamata, na Sauli akakubali, si yeye ndio alikuwa mfalme, yeye ndio alikuwa anaongoza. Haleluya! Sa vile tu wanasemaka, il y a pas de mauvaises troupes, mais il y a seulement de mauvais commandants. Njo ile lipataka Sauli pari awakataze, juu alikuwa na mwelekezo wa Mungu, naye akakubali tulifike, na wakarudia kwa shangwe, wakafika nyumbani. Pale pale Mungu akasemeza nabii wake Samueli. Samueli njoo aliombeaga Sauli kumpaka mafuta ya kumfanya kuwa mfalme. Wende waambie Sauli, tangia leo mimi namukatala. Haleluya! Kwa sababu tu hakutii neno langu, mwelekezo wangu, mimi naye leo tunaachana, mimi nakataa ufalme wake. Nabii alikuwa mnyenyekevu. Haleluya! Nataka nikufunze tu ile neno ya unyenyekevu ilisindikiza pia nabii Samueli. Samueli angikuyaka ya sho, angikuyaka bila unyenyekevu na utaratibu, mfalme Sauli angimkataka kichwa. Ujimagine mtu aisha kuwa mfalme na sifa zote na utajiri wote, kila mtu anafikaka kwake anakunjama, anapiga goti. We uchomoke tu ukiwa unaleta kichwa yulu yulu, kie mwambie ase Mungu aisha kuacha, kurusha kichwa. Haleluya! Hapa nini Mungu anataka kutufundisha wapendwa katika Kristo? Twaweza kuwa kanisani, twaweza kuwa watumishi, wajakazi, manabii, watumishi, wachungaji, na kwa muda wowote Mungu huwa anazungumzia taifa lake, lakini wakati Mungu anakupatia message ya kupeleka, ambia Mungu pia akupatie unyenyekevu, akupe strategie yenye utaenda. Haleluya! Na message ukaibeba, hautarudia, watarusha kichwa. Haleluya! Huyu nabii Samueli akaenda akafika nyumbani mwa mfalme Sauli, akasema na Sauli. Sasa tu Sauli alionaka nabii anafika, nabii ayamsemesha, akasema karibu sana nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, karibu sana. Unajua nilitimiza lile ahadi Mungu alinipatia, ile shurti yenye alinipatia mie Sauli niliitimiza vile vile aliniambia, ndio vile nilifanya. Nabii wa Mungu kwa unyenyekevu alimsikiliza, hakubishana na Sauli. Haleluya! Hakupigana na Sauli. Haleluya! Hakuzozana na Sauli. Haleluya! Akamwambia tu basi, hizi kelele za ng'ombe zenye mimi nasikia na hizi kelele za kondoo ni nini kule nyuma yako? Sauli akasema, watu wenye nilikuwa nao ndio walikamata kondoo nono, wakakamata ng'ombe nono, wakasema watazileta wazitolee Bwana Mungu wako. Haiko tena Mungu wake yeye. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua, wakati yenye mtu anakosaka unyenyekevu, hatambuake hata presence ya Mungu, hatambuake hata majira ya Mungu. Anaona kila kitu kama kawaida, na japo kila kitu siku zote na saa zote sio za kawaida. Haleluya! Wakati mtu anaisha tengana tu na Mungu, anakwaka nataka kujijustifie na kuonyesha kama iko anafanya mzuri, na japo alishatoka iko andeoro ya volonte ya Mungu. Sauli alifanyaka zambi zake saba za kabambi. Kwanza alidesobeir, alikosaka wa mtu mwenye ulishaagiza. Angalia kwenye Mungu alitosha Sauli, bandugu, dans le néant, dans le vide, anamuleta amuongoze kwa nabii wake apakaliwe mafuta, bamuinue tu po mfalme. Lakini hii siku alikuwa alishaimba, alikuwa alishaikala, akajua ufalme wangu umeketishwa mwa hii ufalme yangu, nani wa kunitenir tete? Pesa ninazo, banamuke uta ninao, magari ninayo, heshima ninazo, nani wa kutenire mbele yangu? Haleluya! Kiwango akajiona kama naye iko sana kuwa Mungu, juu Mungu alisema, yeye akakosa utiifu. Kosa lake la kwanza lili. Kosa la pili Sauli alifanya, Sauli anafanya Mungu kuwa muongo, anasemea Papa Yesu bongo, Papa Mungu njo anasema ase nilitimiza vile vile, na japo akutimiza kase vile vile Mungu wako alisema kabisa, nabii njo vile nilifanya. Make Mungu njo anakuwa msema bongo pale. Haleluya. Sauli alitoka rebelle, njo muuni rebelle banamwita Musa aliasi neno la Mungu. Mungu alimwambia wateketeze Amaleki na vyake vyote kabisa. Sauli hakuvitia, akakuwa muasi. Na sa nabii wa Mungu anakuya kumwambia Sauli, munajua vingine vya Sauli alifaka. Sauli akashimama akakamata nabii wa Mungu kumwili salibanaka tu nguo ya nabii wa Mungu, ile nguo naye kachanika pale pale. Nabii wa Mungu akamwambia hivi hivi, unachana hii nguo yangu, uko nachana ufalme wako. Haleluya! Juu ya kukosa tu unyenyekevu, hii mambo yote iko natimilika kwa Sauli. Juu alikosaka unyenyekevu. Sauli alikosaka adabu, hakukuwa na adabu. Anaenda gusa kumupakaliwa mafuta wa Mungu. Haleluya! Japokuwa Mungu anasema tusiguse wapakaliwa mafuta wake. Lamusha mweko pembeni yako mwananza sinzio, mwambie lamuka. Haleluya. Sauli alifanyaka tena ingine zambi gani? Akakufuru kabisa ukuu wa Mungu, naye akapenda ajipatie sifa. Juu alipokamata vazi la mtumishi nabii wa Mungu, alikuwa iko na oblige nabii wa Mungu, unibebe tena mbele za watu, wewe uniombee, uniprésente kule mbele za watu, waambie kama mtu njo tu mfalme wao. Haleluya. Sauli pamoja na hii yote alikosewaka na unyenyekevu, na ile sasa kukosa unyenyekevu kwa maisha yake ilimuletea naye majaribu maelfu. Nataka kusema nini? Makanisani mengi ya siku ya mwisho utakutana watu wameingia, wamemkubali Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamekuwa hata watumishi, wamekuwa wamama kiongozi, wamekuwa wahubiri, wamekuwa waimbaji, lakini wanapungukiwa na nini? Unyenyekevu. Ndani ya famille hapana, bamama bamekuwa hatari, kunyenyekea hawataki. Mumeo akimwambia I, naye anafanya Z, naye anapeleka vyake. Bwana akakwambia sitakage kula usiku, epuka kumupaka kile chakula cha usiku, jiandae kumupa chakula kwa muda nataka. Haleluya! Bwana akikwambia hapa kwangu sitakagi makelele ya watu, wanaepuka ile makelele ya watu. Haleluya! Bamama muko hapa, bamama na Yesu muko hapa, bamama tuko. Kumbuka wakati ulikuwa unatafuta mume wa kukuoa, maombi ngapi uliombaka? Jeûne ngapi ulifungaka? Makilio ngapi uliliaka? Mungu na mimi nikumbuke, nipe. Leo Mungu anakupatia huu bwana, leo inakuwa njoo yako zarau, heshima hakuna, unyenyekevu hakuna, utiifu hakuna.
Mungu atuhurumie sana kina mama. Haleluya, haleluya. Mama nyenyekea. Sauli zambi yake ingine alikuwa ingrat, hakutoshekaka. Haleluya. Na hii imekamata watu wengi makanisani, wanaume kama vile wanawake, vijana kama vile wazee na watoto. Hizi siku za mwisho hakuna mwenye anatosheka na kisi. Kila mtu yuko natamania tu akuwe juu. Jua nini njo mwe banaweza tia pale, mimi njo mimi nastahili. Ni roho ya Sauli ile yekwe na mkia watu makanisa. Watuhurumie sana. Sauli alikuwa ingrat, très ingrat. Baba ndani ya nyumba yako, acha ingratitude. Kumbuka miaka, kumbuka pale ulianziaka na huyu mama, haukukuwa hata na kiatu. Pantalo moya tunafula usiku, kesho asubuhi unavala na shati. Lakini leo Mungu amekubariki, Mungu amekuinua. Bibi yako ndio nakuwa imbwa, bibi yako ndio nakuwa imbesili, mtoto wa maskini. Utaniambia nini? Na woko mwanamke ndani mwako muko ingratitude. Ni roho ya Sauli kwa nataka kuingia. Mungu akusaidie sana baba, ubadilike. Hata watoto walikupatia, uko naenda kwa maombi, usikie gisi tasa wanalia usiku na mchana. Angalia hata kwenye majirani bale unatumikaka nabo, ule mwenye hayazalaka, ukijua uchungu na huzuni anakwaka nayo. Wao Mungu amekuneemisha, amekupatia watoto wanaume tena wenye wanaokoka, lakini wao urekonetrake wewe ndio unakuwa kikwazo kwa wale watoto. Mungu akuhurumie sana. Unakosa unyenyekevu mbele ya watoto. Si Biblia inasema wazazi tusichokoze watoto. Kuko wengine wa mama tunabo ni majaribu munyumba, kuima watoto amani. Patia watoto amani mama, haleluya. Papa, patia watoto wako amani munyumba, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yote ile natokanaka tu saa mtu anaanza pungukiwa na kosa ya unyenyekevu, njo mesha makali na kuko watoto nao nyumbani, ndani ya makanisa, ndani ya societe. Ni jaribu. Wazazi wanawaelekeza vizuri, wazazi wanawaonesha njia ya kweli na haki ambayo ni ya wokovu, ya kuamini Kristo kuwa Bwana kama na Mwokozi wa maisha yao, lakini watoto hawakamatiki. Zaidi wa jeune fille hii masiku, mumeumiza wazazi mioyo na vichwa, mumeumiza kanisa ambayo ni bibi harusi wa Mungu, mumeumiza Kristu, ile mwili yeuko, ile uzuri na urembo unapeleka kwa mwili yako yeko nakupa kufanya kiburi na masifa, ni Kristo alikupatia. Haleluya! Sikuwa mnyenyekevu, sinyenyekee tu chini ya neno la Mungu uone kaa kuko vyenye hata kupatia. Unafia nini usiku na mchana, unaruka unatamba kuume na kushoto? Ulishajua vye wazazi yako abajuaki, ulishajua nafasi zenye mzazi wako ayafika. We mtoto we, ole sana kwako. Tena nafasi gani zenye unaenda? Mzazi wote roho yake shaba na hitaji yake, watoto wangu waokoke, siku moja tukutane mbinguni. Lakini wewe mpinzani wa kwanza. Attention, Sauli na alikuwaka rebelle. Ndakusikiliza hapa kenye kilimupataka Sauli saliingia mu rebellion. Mama nasema na wewe unasema, papa nasema na wewe unasema, unajiletea vyako munyumba, bako akukuzi, mama yako hana hata vya kuviuza, lakini unavitoshapi? Kuwa mnyenyekevu mpendwa katika Kristo. Mtoto mpenzi, nyenyekea chini ya maongozi ya wazazi wako.
Heshimu baba na mama yako upate kuishi siku nyingi hapa duniani. Nafikiri vijana wetu mnasikia. Hata ndani ya makundi kwenye kanisa, ndani ya kwaya, usikuwa mnyenyekevu kwenu kisha sio nafika humu na tugeukia taichi. Haleluya. Wala usijionyeshe mnyenyekevu humu kisha sasa tunatoka hapa nje, mama wewe ndio unamaliza filme yote. Watoto wetu mnyenyekee chini ya neno la Mungu. Mfate hii neno ya Mungu, mumfate Yesu Kristo, mumupende Yesu Kristo, hamutapungukiwa na kitu. Vile vye muko mnahitaji leo, ukiingia tu ndani ya Kristo ukajiachilia kinaganaga, vitakuwa vyako kesho na utaona kumbe ni bure. Yesu Kristo tu ndio tu wa thamani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tusaidie pia wenye kuwa nje. Unajua Sauli aliongozwaka na wachini yake. Haleluya. Tuko na bandugu yetu, bakubwa yetu, baloko yetu, bafamilia yetu, biko banateseka sana humu mwa hii dunia, habana unyenyekevu. Juu wao hawakuli neno la Mungu kila leo, lakini wao uko na neema, unafikaka unasikia neno la Mungu, na hakuna kitu kinaweza elekeza mtu sa vile neno la Mungu. Haleluya. Kumbe na wewe jikaze, waelekeze wale wote, tuwalete kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Utiifu na unyenyekevu ni vya lazima sana kwa maisha ya mwanadamu. Unyenyekevu, nyenyekea katika yote, nyenyekea fasi yote, nyenyekea. Unyenyekevu itakufungulia milango mikubwa yenyewe hauwazie. Nyenyekea, ule unyenyekevu wako itakupatia mazawadi na mazawadi. Nyenyekea, unyenyekevu itakufikisha mbingu, itakupa uzima wa milele. Hakuna zawadi kubwa kama uzima wa milele. Haleluya. Basi nataka sasa tusome. Papa Richard yako humu, Richard mkubwa achukue Biblia atusomee tena kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli kusura yake ya 16 mstari wa 14 na hadi mstari wa 15.
Samueli wa kwanza sura yake 16 mstari wa 14 hadi 15 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Amen.
Na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua.
Amen, amen. Hapa kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura yake ya 16 huu mstari wake wa 14 hadi wa 15 inatuambia kwamba Sauli juu ya kukosa tu unyenyekevu, Roho wa Mungu akafanya nini? Akamtoka. Roho wa Mungu alipomtoka, roho mbaya ikamuingia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Niko nataka unisikilize vizuri, siko nalalamika juu mimi napenda hii maneno ndugu yangu, uisikie, uishike, ikusaidie, itusaidie tugeuke leo. Haleluya, itutransforme. Neno la Mungu linatuambia kwamba Sauli alipoasi, alipokosa unyenyekevu, alipokosa utiifu, Sauli alipokosa kutosheka, ndipo nini kamfikilia? Roho wa Mungu akamwacha, akamtoka. Acha nizungumze juu ya kutokwa, juu ya kuachwa na Roho wa Mungu. Wakati yote maishani mwetu wa Kristo wapenzi, ambao tunafanya dhambi, tunafanya kiburi, tunafanya majivuno, hatutaki kuwa wanyenyekevu na watiifu, hatuwake mu mapenzi ya Mungu, hatuongozwake na Roho Mtakatifu. Ile saa roho mbaya mwenye aliingiaka Sauli njo mwenye alisha kukuingia, njo anakuwa natuma unaanza tenda matendo inatafanana hii ya Sauli. Unakuwa na kiburi, unakuwa na majivuno, unakuwa ingrat, wa hakuna kutosheka. Vyote vya wanakufanyizia unakuwa unaona tu kama alifani kwanza nipaka ni na kwanza anafaa kwa nini? Hautakuwa na woga wa kitu chochote, hauogopi Mungu na hautaogopa yoyote, hautaogopa wapakaliwa mafuta wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu ameisha kutoka akaenda, na inaletaka madégâts mingi sana mu maisha ya Mkristo. Kuishi bila Roho wa Mungu kuna wasiwasi, kuna shida na matatizo, madégâts yenye Mungu anafanyaka mudunia wakati inaongozwe tena na Roho wa Mungu ziko hivi mingi sana. Watu wanauana, watachochezana, watapigana, watachukiana, watatengana, wataharibishana. Juu ya nini? Awaongozwe tena na Roho wa Mungu. Haleluya! Na ni ole sana wakati viongozi njo banatoka kwanza, Roho wa Mungu anawatoka. Viongozi wakikosa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wanaangamizaka taifa na mataifa inaangamia. Ndio maana tunaoitwa watumishi na wajakazi, kwetu njo discipline ilipashwa anzie, kwetu njo humilité, unyenyekevu, kushuka ilipashwa anzia, juu sisi ndio mwanga, tuko nuru kwa wengine. Ale sasa we mtumishi mweuko na kiburi, utaangazia nani? Utaimpacter maisha ya Wakristo wako je? Haleluya! We mjakazi mwenye aogopake tena Mungu, ah, sitaenda, sitaomba na sikia Mungu anakataza hivi, Mungu ana vya Mungu vile, vya Mungu vile, si dimanche ndenda na ndatubu, si ndenda ole sana. Pale pale utakuwa unajikuta sa tu Roho wa Mungu eko na kutoka, patakuwa na kuwa tu mutu, patakuwa na kuwa vitu, patakuwa na kuwa mambo yenye takuwa na kutambulisha ya kwamba wa uko tena na Mungu, itaonekana hata kama ulifanyaka dans le secret kwenye uliachiana na Mungu wako, labda so ulienda zini, labda so uliiba, so ulisema bongo, so ulitamani vya watu, so ulikoseana adabu, so ulikosa heshima, ukaenda kusa kuwapakalia mafuta ya Mungu, ukashindwa kona bachamba na kuwatukana ukawamaliza. Unadhani Roho wa Mungu atakubakia? Haleluya! Munaachana na Roho wa Mungu. Matokeo sasa, nani atayaishi? Kanisa, bibi harusi wa Kristo njo inaanza beba ile mizigo yako kwenye ulikulia vyako, kwenye ulifanyia vyako, hatukukuweko, lakini maretombées wala maconséquences ya vyenye ulifanya wewe juu yako wewe moya tu, hii kanisa yote mwili ya Kristo iko inachafuliwa busiku na mchana. Eske vraiment Mkristo mwenye uko humu hawezi kuona sikia na we kazamiri kakurudie tu kakulume, useme mie njo tu ndenda aibisha ili taifa lote? Ya? Uangalie tu mwenendo wako, hali yenye ulishakuwa amo, kaka mweuko hapo, dada mwenye uko hapo, mama mweuko humu, baba mweuko humu, mtumishi na mjakazi mwenzangu. Eske hii mwenendo hii tabia uko nayo iko inaheshimisha kanisa la EEJA? Eske iko inaheshimisha jina la